Moja kati ya habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, Kajala pamoja na Harmonize wamezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kile ambacho Kajala amemfanyia Harmonize. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni uzinduzi wa kipindi kipya katika king'amuzi cha DSTV ambapo wadada wale wanne, A-list ya wadada wanne wanakwenda kufanya kama kipindi cha kuelezea maisha yao ya nyuma. Wadada hao wanne tunamzungumzia Kajala, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper. Wote hao watafanya hicho kipindi kwa pamoja, kila mmoja akielezea kwa nafasi yake, lakini pia kama vile tu kutoa ushauri kwa wadada ambao wanachipukia au ndo kwanza wanaingia katika sanaa ya uigizaji, na tunafahamu wao wote A-list nzima walishapitia katika sanaa ya uigizaji. Sasa Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye alialikwa katika huo uzinduzi wa hicho kipindi na alifanya show, aliperform, akaimba vizuri, lakini cha kushangaza na cha ajabu, Harmonize alipokuwa anaperform jukwaani, kuna namna fulani hivi Kajala alikuwa anamwangalia vibaya, na tunakumbuka kumekuwa na story inayozungumzwa kwamba hawa watu wawili wameshaachana tena. Walirudiana lakini wameachana tena. Sasa Harmonize ni kama vile alikuwa anaimba alafu baadaye akaenda pale karibu na Kajala akamuinua Kajala, kumuinua Kajala wakawa Kajala kama vile hakupenda lakini pia hakutaka kuimba na Harmonize. Ni ile aibu tu ilimshika akaamua kusimama naye, lakini alikuwa anamwangalia vibaya sana Harmonize mpaka alijishtukia akaamua kumwachia na kuendelea kufanya show. Baadaye watu wakazungumza maneno mengi sana mitandaoni kwamba imekuwaje kuwaje Kajala akamwangalia Harmonize vibaya kiasi kile, kuna kitu gani ambacho kibaya Harmonize amemfanyia Kajala? Lakini kuna jambo moja ambalo Kajala anajisahaulisha sana. Unajua, ameamua kuwa na mahusiano na mtu ambaye bado ni kijana. Harmonize hatuwezi kumweka katika rika la Kajala kwa sababu Kajala yeye umri wake amempita Harmonize kwa asilimia kubwa sana, na kama ambavyo tunafahamu vijana ya jamani, damu zao zinachemka sana. And na kitu ambacho Kajala ameshindwa kuendelea kukivumilia kuona mwanaume anachiti. Yaani Harmonize atakapomchiti tu anaamua kuachana naye. Tunakumbuka hata kile kipindi Harmonize alimchiti na yule Sofia Meloa, baadaye Harmonize akamtongoza mtoto wa Kajala, wakaachana. Baadaye akaamua kumsamehe wakarudiana. Lakini sasa hivi kwa awamu hii inavyosemekana, Harmonize ameweza kumsaliti tena Kajala. Kajala ameshindwa kuvumilia, amemwambia sasa hivi ndo bye bye, siwezi tena kurudiana na wewe. Lakini sisi wapambe tukae pembeni kwa sababu hili penzi halielewekagi. Unaweza ukaingilia baadaye ukaja kuonekana mnafiki, kwa sababu Kajala muda wowote saa yoyote anaweza akarudi tena kwa Harmonize. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.